Jambo mzee, labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Hamjambo sana. Okay, naitwa kwa jina mimi naitwa Ndume Kawaya, mwakilishi wa shirika la kiraia, mtetezi wa raia.
Na nyie kama nyie ambao mliweza kuitisha kikao hichi, ilikuwa ni kwa mtazamo upi zaidi uliweza kuwapelekeni nyinyi kuweza kuitisha kikao hichi?
Sana sana ni kwa ajili ya malalamiko ambayo raia ilianza kutoa kwa ajili baliambiwa basi lipe maeneo. Sasa wanalazimishwa tena kulipa eneo. Sasa shirika ya kiraia ikajitia kati kutoa hiyo maamuzi ya serikali kukulipisha raia maelfu za mapesa.
Vipi kutokana na maamuzi ambayo yameweza kuchukuliwa kwenye kikao hichi, kufuatana na barua ya chef de secteur, nyinyi kama shirika la raia mmeweza kuchukuliaje maamuzi haya?
Sasa kwa kweli si ndio walioandaa kikao hichi kwa ajili ya kutetea raia na kufuatana na ile barua ya chef de secteur ya kusema kwamba raia apate parcelle bure, imeingia moja kwa moja kwa mawazo yetu ambao ilitukera sana ya raia kulipa kiwanja ili apewe bure.
Vipi, je, kuna uhakika kama baadhi ya raia wengine walikuwa washaanza kutoa pesa kwa mavitengo hivi?
Inawezekana hiyo kusudi lalamiko zipo, inawezekana hiyo, inawezekana kusudi fununu zipo.
Vipi, unawaambia nini raia? Kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanasita kwenda kupewa viwanja. Oh, mimi siwezi nikapewa kiwanja hapa kushakuwa kwa mtu, siwezi nikaenda kule. Unaweza kuambia nini kutokana na hilo? Kwa sababu wengine hofu wanayo sana.
Waache hofu raia, wakuje wapate viwanja kwa kujenga. Ule yote anayojijua kwamba mimi ni mwasiri, nilibomolewa na nyumba, sina mahali pa kukaa, aje apate kiwanja kwa bure, ajenge akae na watoto.
Kuna swala lingine, wewe kama kiongozi wa shirika la raia,
Ndio.
mji umetoa kama mwisho wa mwezi wa 11 kila ambaye hakujenga ananyang'anywa kiwanja kile. Swala hili na nyinyi hamkuweza kulijadili kwenye kikao pia?
Hiyo bado tulikuwa bado hatujafikia hapo. Kusudi kujenga nyumba kunapaswa mtu kujitayarisha. Na mtu mwenye kuvunjika, yani yeye amevunjiwa nyumba na maji bila yeye kupangilia mipango. Hiyo kumzalimisha, yani kumlazimisha ajenge mwezi wa 12, labda hatakuwa tayari kwa hilo. Kwa hiyo tutakuwa tayari kutetea raia wajihimize polepole wajenge.
Kwa sababu chef de localité ameweza kuweka nukta kabisa na kwenye vile vitambulisho, ambaye hakujenga mwezi wa 11 huyo ananyang'anywa kiwanja. Nyinyi kama shirika la raia, swala hili mnaweza mkatuambia vipi?
Kwa kweli sisi tutaingilia kati kusudi hakuna mwenye alijitayarisha kujenga kwa haraka haraka. Mtu alivunjiwa na nyumba hajui. Na kujenga ni matayarisho. Kwa hiyo tutaingilia kati, wawape muda ili wajitayarishe kujenga. Ndio.
Tunakushukuru sana kiongozi.
Okay, asante.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Labda ungejitambulisha.
Mimi naitwa Mulilikwa Tambwe wa Maango, niko sekretari wa sous brigade ya cadastre hapa Kazimia.
Na tumeona vile vile umeweza kuhudhuria kwenye kikao hichi kilichoweza kuitishwa na shirika la raia. Wewe kama wewe ulikuwa na mtazamo gani wewe kama upande wa kadastre?
Mimi kama upande wa cadastre tunasimamia kwenye sheria, kwa sababu sisi njo service competent ya kugawa udongo na kupaishia watu. Sisi njo tuko concerne. Coutume iko na malimites yake na service ziko na malimites yake.
Vipi, nanyi mliunga mkono swala la chef de secteur waanga wa maji ya ziwa Tanganyika waweze kupewa viwanja bure?
Vraiment iko mzuri zaidi, wapewe uwanja kwa bure, ila kazi tutofautishe kazi. Kazi yenyewe inaweza kutumikiwa na service itumikiwe na service, na kazi yenyewe inaweza kutumikiwa na coutume itumikiwe na coutume.
Naam, sasa itakuwaje? Kwa sababu kuna baadhi ya wengine waanga ambao walikuwa wameshaambiwa waweke 100,000 kwa kila mmoja ili mradi aweze kupata kiwanja, na baadhi ya wengine walikuwa wameshaweka tayari. Swala hili mliweza kujadili vipi kwenye kikao?
Na kama kulikuwa watu wenyewe walikuwa ishatoa pesa, watajitambulisha kwamba mimi nishatoa, lakini ile kamati yenyewe ilikuwa naundiwa ilikuwa bado haijapewa pesa, ila ile yenyewe ilikuja sasa kwa chef de secteur tupane kwa bure, tuliitika moja kwa moja, tukaitika ile nani.
Na maana wale ambao walikuwa washaambiwa 100,000 hakuna yeyote ambaye aliweza kutoa pesa hizo.
Hatujue kama kulikuwa mmoja mwenyewe alikuwa ishatoa, hatujue.
Na wito wako kwa raia unaweza kuwaambia nini?
Raia ije kwa wale watu wenyewe walivunjikiwa manyumba na maji, waje. Isiwe tu kila mtu akuje na ule mwenyewe hatatimiza ile masharti ya kujenga mbele ya mwezi wa 11. Inafaa wote wajenge mbele ya mwezi wa 11.
Naam, tukimaliza na swali la mwisho, kwa sababu tunaona Kapita pamoja na watu wake ndio wanahusika kwa ajili ya kukata.
Ndiyo.
Je, baada ya kikao hichi wewe na kundi lako mnaweza mkaingia kwa ajili ya kwenda kukatia wanga?
Sisi tuko tayari kukata kwa sababu ndio attribution yetu. Na kupana sisi ndio tutapana. Tuko pamoja na mugini tuko atumika vizuri, hakuna tâche yoyote yenye tutaweza tumika nayo.
Tunakushukuru sana kiongozi.
Okay. Merci.